Kupitia katika mafunzo haya maalum ya kuwajengea uwezo walimu wa masomo ya hisabati kupitia Chama cha Walimu wa Hisabati nchini ambayo yanafanyika katika Chuo cha Uhasibu Arusha, mapendekezo kadhaa yametolewa na kubwa zaidi ni katika kuwaongezea motisha walimu wa masomo ya hisabati kutokana na mzigo walionao katika ufundishaji wa masomo hayo, na wale ambao wanaonekana kuwa na uwezo wa kufaulisha zaidi kuongezewa motisha zaidi na kuongezea hamasa. Pendekezo jingine ni kuhakikisha kwamba somo la ICT kwa walimu wanaochukua shahada ya ualimu linachukuliwa kama somo la lazima. Lakini swala jingine ambalo limetolewa kama pendekezo katika kuongeza kiwango cha ufaulu wa hisabati ni katika kuhakikisha kwamba mtihani wa darasa la saba kwa wanafunzi, maswali ya kukokotoa pamoja na kuonyesha njia yanakuwa mengi zaidi kuliko maswali ya kuchagua.
Kwanza, upungufu wa walimu kwa ngazi zote za elimu. Idadi ya vipindi ni vingi. Kama serikali inahitaji kulikomboa somo hili na likomboa taifa, ni dhahiri kwamba walimu wa somo la hisabati hapa Tanzania hawatoshi. Wengine wanahama na wengine wanahamia katika sehemu nyingine, wengine wanastaafu, lakini walimu ni wale wale. Idadi ya vipindi ni vingi sana.
Wanachama kushirikiana na shule na halmashauri nchini kuanzisha au kuimarisha klabu za hisabati ngazi ya shule, maana hii itakuza vipaji vya hisabati kwa wanafunzi na walimu pia.
Na hesabu zisaidie kuwapa ushauri wanasiasa, watunga sera, wana maendeleo katika kuleta kasi ya maendeleo.
Semina hii ya kuwajengea uwezo walimu wa masomo ya hisabati inatolewa hapa jijini Arusha, wakati takwimu zikiwa zimetolewa zinazoainisha kuwepo kwa shule takriban 20 ambazo zina changamoto ya ufaulu katika masomo ya hisabati. Jambo jingine ambalo limesisitizwa zaidi hapa ni kwa wakurugenzi katika halmashauri kuwaruhusu walimu wao kuhudhuria vikao vya aina hii vya kuwajengea uwezo, ambapo sasa inatajwa kwamba takriban walimu 200 pekee nchi nzima ndio ambao wamehudhuria, huku mikoa mingine ikiwa haijatoa wawakilishi katika kuhudhuria mafunzo haya. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.
Azam TV, burudani kwa wote.